Bwana, tuambie beki la kutisha sasa umepewa jina la Masero, jina ambalo pengine wale ambao hawajafika Kigoma hawajui, lakini sisi ambao tumefika hapa kila mmoja ni anakupa jina hilo. Kwanza tuambie mchezo wa leo, namna ambavyo morali ilikuwa na wachezaji wa Azam mmeondoka na furaha namna gani?
Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, tumeanza mchezo salama na kumaliza salama. Pili, mchezo wa leo na matokeo ya leo yametupa furaha sisi kama wachezaji kutokana na tumetoka kupoteza pointi 6 Dar es Salaam. Kwa namna hiyo mchezo wa leo umetupa furaha kwa sababu tumepata pointi 3 na tumeweza kurudi katika nafasi ya 3 kwenye table.
Ya bwana, umeonyesha ubora siku hizi mkubwa sana pale katika beki za Azam FC. Pengine tuambie na tuahidi mashabiki wale ambao wanakutazama hapa, mwendelezo wako utakuwaje? Lakini pia mashabiki unaendelea kuambia nini wale wanaoipenda Azam pale Chamazi? Unawaambia nini?
Kwa mimi kama mimi mwendelezo wangu utakuwa mzuri kwa maana kila mchezaji sasa hivi ana morali ya kupambana kwenye timu, kwa yote anayepata nafasi ni anapambana ili kuonyesha uwezo wake ili azidi kupata nafasi kwenye timu na kuendelea kuipambania timu. Na mimi naomba mashabiki wa Azam wasichoke kwa sababu mpira una matokeo matatu. Kuna muda tutapambana tutapata matokeo, kuna muda tutapoteza, kuna muda tutasuluhu. Kwa hiyo mimi ninachowaomba ni wawe pamoja nasi katika kila aina ya matokeo.
Ya, katika ubora huu tuliouona pengine ni namna ya kuanza kurudisha sasa mashabiki wa Azam, kwa sababu tunaona mashabiki wa Azam kidogo wanakuwa ni watu ambao sio kuisupport sana, wanakuwa sio wengi kama ambavyo tumeona Mashujaa walivyosupport timu yao. Wewe mwenyewe umeshuhudia, umekuwa shuhuda hapa Kigoma jinsi ambavyo umeona. Pengine una waasa nini, lakini pia tuone kwamba ndio mwanzo wa kwanza kwenye mashabiki wa Azam.
Ya, mimi naamini matokeo haya tuliyopata leo, naamini moja kwa moja mashabiki wetu wamefurahi, na sisi tunawaahidi mashabiki kuwa tutaendelea kupambana ili tusiweze kuwaangusha kwa sababu, kwa maana naamini hata tunapopoteza hata wao huwa ni wanaumia sana kutokana na wapo ambao wanatambiana huko mitaani. Kwa hiyo naamini matokeo yakiwa mabovu hata wao wanakosa furaha. Kwa hiyo mimi naahidi kuwa tutaendelea kupambana ili tusiwaangushe mashabiki wetu.
Kuna namna huwa inawauma pengine mnavyoona kwamba hamna mashabiki wale ambao wanasupport sana like wale wengi wengi, labda pengine kuna namna inawauma au bado mko confident kwenye kichwa chenu mnapokutana na mechi yoyote?
Ya, sisi kama wachezaji tuna confidence nyingi, japokuwa unajua wingi wa mashabiki kuna muda unakuwa unawapa confidence zaidi. Lakini mimi natoa shukrani tu kwa mashabiki hawa ambao tunao wachache wanajituma, wanatusapoti katika kila hali, na nawaomba waendelee kutusapoti hivyo hivyo.
Ya, basi mmemaliza mchezo huu na nadhani itakuwa ni mwendelezo wa vichapo. Sasa tunataka kufahamu kwa namna, kwa binafsi yako wewe, hizi forward za Tanzania ambazo tunakwenda kukutana nazo, kwa sababu ligi ya mwaka huu imekuwa ni ngumu kweli kweli, ukizingatia kila forward imekuwa ni hatari kweli kweli, tishio. Umejiandaje kwa ajili ya kwenda kukabiliana nao?
Kila mchezaji anajiandaa kwa namna nyingi. Kwa maana striker yeye anajiandaa ili afunge, na mimi nina maandalizi yangu ili kumzuia yeye asifunge.
Kumnyoosha.
Yeah. Kwa hiyo vita ni vita mura.
Lazima unyooshe.
Yeah.
Asante, nakushukuru sana.
Shukrani sana.
Haya bwana, poa poa.